Hiyo story mimi mwenyewe nimesikia. Unajua ubaya ni kwamba mimi sio mtu wa kuongeaga sana. Kwa hiyo kitu kiwe nazungumza, natafuta tu positive way. Unaelewa, yani kwamba mimi sio mtu wa kupenda vitu. Kwa hiyo ndio maana umeona sikuongea chochote sasa. Baba Levo is my friend. Kwa hata mtu umsikia anazungumza vipi, mbona hivi na hivi na hivi. Sasa mwingine anazungumza. Unajua kuna msemo anakuambia distance isikupe kiburi, kutana na mtu. Huo msemo mimi naupenda sana. Kwa hiyo napenda unakuta mtu anazungumza kabisa, anazungumza Harmonize, kama anakuja kukutana naye hivi, bro vipi? Salama, uko fresh. Kwa mfano kama 2 weeks if I'm not mistake. Kama tuliona video moja mimi nimepost Chibaba tuko naye studio. So mimi nilikuwa niko studio, yeye akawa anaingia, kwa hiyo kabla hichi utaenda kuisema vipi nisema kama kutegemea ndio unaona kama ameongea paka kama fadhaika. Sema ni nyimbo nzuri. So I'm just like that. Hapana, that was Wanene studio. Kwa hiyo mimi hata mtu anazungumza vipi, naamini bwana, industry inaendeshwa na vitu vingi sana. Na ukiona mtu anafanya kitu hata kiwe kibaya basi kiwe kinawika, basi ujue kina faida kwa watu wengine. Inawezekana kisiwe na faida kwako, lakini kina faida kwa watu wengine. Kwa mimi najaribu tu kuangalia njia gani ambayo ni positive, ambayo haiwezi kutuletea matatizo. Na ndio maana umeona hata mambo unasikia sio mambo ya polisi, ameingia hadi kwenye mambo ya polisi. Unajua mtu ukimlalamikia alafu akimlalamikia mtu alafu ukaenda baadaye wewe ukaonekana tu umeamua labda umefuta kesi, anaweza kukushtaki, unajua. Anaweza kukushtaki. Kwa hiyo lazima tu utumie busara, na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tuna akili timamu and we will know how industry inavyoenda. Muda mwingine inahitaji tu maneno ya kuwafanya watu keep busy, kwa mfano wanachapa kazi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo we understand, tunaangalia tu ni njia gani nzuri ambayo we can sit down na kuipresent katika jamii, kwa sababu at the end of the day sisi ni vijana wa mama, alafu mama hapendi kelele, anataka tufanye kazi. Kwa hiyo akiona mbona hizi imekuwa kwaje, kwani ni serious? Kwa hiyo so find a way. Kwa hiyo Baba Levo is my friend, is my brother. Ni mtu ambaye anajituma sana. Congrats, tumeona amefungua media mpya. Tumeona kwa kiasi gani naye pia anajaribu kutengeneza, kuweka mchango katika jamii, ili pia awe naye pia mlipa kodi, iweze kuchangia miradi ambayo inakamilishwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nothing serious by the way. Of course mimi ni Muislamu na najua sheria za dini ya Kiislamu zinakataza mambo ya dating. Niseme tu kwamba siwezi nikaenda kinyume na maandiko yanavyosema, lakini bana, kuna msemo unasema msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo licha ya ukatazaji, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuongeza fursa na kusaidia maisha ya watu wengine. Kwa hiyo najua vitabu vyetu haviruhusu, ndio maana tunafunga na kusali. Mungu ni mwingi wa kusamehe bana, atatusamehe, atatusamehe. Naamini wote hapa tuko perfect, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuleta nguvu katika jamii. Yeah, nadhani ni sawa. Lakini pia kwenye swala la waandishi wa habari, kiukweli dadangu umegusa kwenye mshono. Na sikuficha, wakati nakuja hapa njiani nilikuwa nashauriana na manager hapa, kama anasema uongo manager ataniambia. Kwa sema kwa nini tusifanye draw pale pale waandishi wa habari, kwa sababu najua waandishi wa habari sio wote ndio wanasafiri yani wana usafiri wa uhakika. Mimi najua wengi tuna online TV ambazo zinaanza, ambazo kwa namna moja ama nyingine zimefadhiliwa kiserikali na zinalipia, zinachangia pato la taifa, lakini pia wanaturahisishia habari zetu kufika huko. Kwa nini tusifanye draw kwa waandishi wa habari? Yani tukawapa bukubuku kwa wakacheza wenyewe kwa wenyewe, tukafanya draw, mtu mmoja akapata hata pikipiki akaondoka na pikipiki. Mzee, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Akanambia sasa cha kufanya muda utatuacha. Kwa hiyo cha kufanya tuwatafutie usafiri. Tutafuta usafiri twende Mbagala kwenye event, sababu pale jua ni kali. Tukifika pale tutakuwa na session ya waandishi wa habari wenyewe wapate pikipiki moja. Yaani tujue kabisa kuna mwandishi wa habari wa media fulani ameshinda pikipiki. Si umeelewa? Dadangu, I'm serious. Sikutani wallahi billahi. Tulikuwa tunajadili njiani tukasema basi ndio maana tumekuja na costa mbili hapa. Zipo kwa ajili ya kuwasha usafiri twende kule. Moja ni ya waandishi. Twende pale kutakuwa na session yenyewe, tunajua manager anajua kwa ngapi. Haya, bukubuku zenu hizo hapa. Atakayepata laki, milioni, lakini lengo pia katika hizo pikipiki za King Lion at least mmoja, mwandishi mmoja tu ambaye akiwahi kusema bana kuna press Anaacha chombo, anawahi, anapakiza wengine wawili, wanaripoti habari na tunasonga mbele. Umeona? Kwa hiyo dadangu, hilo ni la msingi na nalifanyia kazi, na niwaombe tu kwamba tukimaliza hapa press basi chuma iko nje hapa, tunaweza tukaburudike, lakini pia mwenye bahati kwa kama kuna mzee wa kumpigia kijijini atie dua kidogo. Mambo ni watu wengi bana, sikumshirikisha Mungu haya yanakuwa ni magumu pia. Ndio kama aliombi Mungu, lakini si mbaya kumshirikisha. Bana, hata vitabu wenyewe sema mtu anajitahidi ndo anapata. Kwa hiyo jitahidi, kama kuna mashangazi ambaye unajua kabisa nikimpigiaga simu nikimwambia leo nina mchongo, akisema nenda, pigie tukio tunatoka hapa.